Inawezekana ninavyokuona sasa hivi, yani kuna mambo yametokea kwenye maisha yako na mambo yale yamekuacha ukiwa na huzuni, yamekuacha ukilia, yamekuacha ukiwa na masikitiko makubwa sana kwenye maisha yako. Ni kweli kwa hali ya sasa unayopitia haina muonekano wowote wa kuonesha kwamba utapata tumaini. Inawezekana kwa maisha yako ya sasa unaona magonjwa yanakuandama, inawezekana una HIV, una ukimwi, una matatizo mengi makubwa sana ambayo yanakuandama. Inawezekana imefikia hatua na level unaona kwamba mimi huenda kuna kitu, kuna mikono ya watu inafanya jambo kwenye maisha yangu. Imefikia hatua kwamba umeanza kujiona wewe yani ni mtu ambaye umeumbika kupata mikosi, kwa sababu ukipiga picha ni biashara unafilisika au unapata hasara sana. Inawezekana ni kwenye familia, watoto hawakuelewi kabisa, au ni mume anakukimbia, mke anakukimbia, au imefikia hatua kwamba wewe magonjwa na wewe na magonjwa, mara mwili kuna vitu vinakuharibu, vinakutembea. Yaani unashangaa maisha yako yameandamwa na vitu vingi vibaya ambavyo vinakuwa havieleweki. Nafikia level unajiona kwamba sasa mimi ni mtu mwenye mikosi, mtu ambaye hawezi akafanikiwa, mtu ambaye atakufa sio muda mrefu, mtu ambaye matatizo chungu mzima yataniandama. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako. Hayo unayoyapata ni majaribu tu. Hayo unayopitia yani ni kitu kidogo. Hayo yanayokuumiza yani ni tone tu kwa jina la Yesu Kristo. Ni tone tu mbele ya Mungu, yani ni takataka tu mbele ya Mungu. Maumivu, matatizo, changamoto, vikwazo, lolote baya linalotokea kwenye maisha yako, nataka nikupe uhakika ni tone tu. Yani hakuna jambo lililo gumu linalomshinda Mungu. Ukisoma Yeremia sura ya 32 mstari wa 17, yani anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni, hakuna jambo lililo gumu linalonishinda. Linamshinda. Wewe unahisi kwamba umeshindwa kwa sababu hujampa tiketi Mungu ndani yako, hujampa yale matatizo Mungu. Mungu hataki ubebe tatizo lolote. Ndio maana kwenye maandiko anakuambia usijisumbue kwa jambo lolote, kwa sababu aliyekufa msalabani Yesu amemaliza kila kitu. Pale Kalvari yote yamekwisha, magonjwa yalikwisha, matatizo yamekwisha, changamoto zimekwisha, maumivu yamekwisha, kila baya lolote lilishaondoka. Ila unachokipata sasa hivi ni kwa sababu unahisi yapo, lakini hakuna. Leo nataka nikwambie hivi, anza kusema magonjwa hayapo tena, matatizo hayapo tena, vikwazo kwenye maisha yangu hamna tena, mikosi bye bye, matatizo bye bye, kukosa mimba bye bye, kukosa mchumba bye bye, kukosa ndoa bye bye, kukosa mafanikio bye bye, kukosa raha bye bye, kukosa kula bata bye bye. Nataka nikupe uhakika, wewe umeumbika kuwa na furaha. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje kwamba furahi, nasema furahini siku zote. Hakukwambia chukia, nasema chukia siku zote. Alikwambia furahi, nasema furahini siku zote. Na pia alikwambia furaha inachangamsha uso, bali huzuni huponda moyo wako. Mimi nataka nikwambie hivi kwamba hata kama kwa leo unaona una magonjwa, anza kufurahi, magonjwa yataondoka. Nataka nikwambie hivi, hata kama unahisi una mikosi kwenye maisha, anza kufurahi. Nakupa uhakika, chochote kibaya huwa kinakuja kwa mtu ambaye amekata tamaa. Chochote kibaya huwa kinakuja kwa mtu ambaye amekosa mwelekeo. Chochote kibaya kinakuja kwa mtu aliyekosa tumaini. Chochote kibaya kinakuja kwa mtu aliyekosa imani kwa Mungu wa mbinguni. Nataka nikupe uhakika leo kwamba maisha yako leo hayatobaki chini ya meza. Maisha yako leo hayatobaki kwenye matatizo. Maisha yako leo hayatobaki kwenye vifungo. Chochote kinachokuharibia maisha kinageuka leo leo kuwa ni faida kwako. Kinageuka leo leo kuwa ni kitu cha kusapoti. Kinageuka leo leo kuwa ni utajiri wako. Kinageuka leo leo kuwa afya yako. Adui anayekuumiza leo atafanya jambo utajirike. Adui asiyetaka ufanikiwe leo leo ataanza kufanya kampeni watu wakuletee uvumba na manemane. Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu akamtajirisha kupitia hazina za gizani. Soma Isaya 45 mstari wa 3.
Atakupa hazina za gizani. Hazina za gizani za watu gani? Wachawi, waganga, washirikina, maadui, watu wabaya wanaotaka usifanikiwe. Hao hao ndo watakutajirisha, watakufanikisha, na hao hao ndo watakutangaza vizuri ili watu wakuletee mafanikio na utajiri. Hao hao ndo watanunua kwenye biashara zako, hao hao ndo watakuungisha. Nataka nikwambie hivi, siku ya leo kabla ya kuisha, siku ya leo natamka, siku ya leo kabla ya kuisha, mambo mazuri yanaanza kuandama. Watu wabaya wanaenda kuwa wazuri kwenye maisha yako. Watu wanaokunenea mabaya wanaenda kutangaza mazuri kwenye maisha yako. Watu wanaokuzuia usifanikiwe, hao hao ndo wanaoenda kukutajirisha. Mimi nataka nikwambie hivi, unachotakiwa ni kuamini tu. Nataka nikwambie kama Martha alivyoambiwa na Yesu Kristo kwamba ukiamini hakika utaona utukufu wa Mungu. Na wewe nataka leo nikwambie hivi, ukiamini hakika utaona utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tembea kifua mbele, leo tembea kwa imani, leo tembea kwa amani, leo tembea kwa ushindi, leo tembea kwa kibali. Leo jiamini, jikubali, jithamini na jione hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama unapitia changamoto leo, nataka nikupe uhakika, changamoto yako kuanzia sasa imeondoka. Kuanzia sasa hivi ninavyotamka, maadui wote wamesambaratika. Kuanzia sasa hivi vikwazo kwenye maisha yako vimeondoka. Kazi utapata, cheo utapandishwa, mtoto utapata, biashara utapata, kila chochote kizuri kitaanza kuandama kuanzia sasa hivi ninavyotamka kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu awe upande wenu, baraka za Mungu zikawaandame, utajiri na mafanikio vikawaandame, dunia ikainame mbele yenu, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na wewe unawashinda watu wa dunia, na hakika utatajirishwa na watu hao hao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, I love you. Be a shining star. Thank you.